Eneo hili ni kwamba kulingana na mtazamo au ilivyo location yake ni kwamba toka asubuhi mpaka jioni pako cool muda wote. Kwa hiyo hakuna muda utakuja dunia nani kwenye mchanga huko kuta kuna joto au jioni kuna joto, muda wote kuna baridi tu, tofauti na maeneo mengine yote yale. Kwa hiyo muda wote utakaye kuja hapa, wewe unakuwa na amani, unatulia, unapumzika, hautajutia. Na habari hii kijiografia unaipata Kasa Bar peke yake.
Wakati habari hii kijiografia unaipata Kasa Bar peke yake, lakini ni kama maji yanaongezeka. Usalama wa wanaokuja ukoje?
Aha, maji yanavyoongezeka, kwa mfano sasa hivi hapa hayaji kwa kasi. Kwa hiyo unajua kwamba maji haya yanakuja, unaondoka. Lakini yanavyokuja kwa kasi, unajua yale maji yanakuja kwa kasi, unaondoka. Kwa ugato ukiangalia wenyeji hapa wanakueleza ratiba ya maji. Ratiba ya maji, muda huu maji yanatoka ama maji yanakuja. Kwa hiyo haina shida kabisa.
Kwa kuna ratiba kabisa inajulikana kwamba sasa maji yanaongezeka na sasa yanapungua.
Yes. Yes. Wanajua. Hata yule meneja wangu ni mgeni, ametoka bara Songea. Sasa hivi anakuambia muda gani maji yanajaa, muda gani ameshajua.
Sawa sawa. Hapa ni Kasa Bar na niko na mkurugenzi kama unavyomuona alivyopozi, lakini na mimi nimetamani niwe miongoni mwake katika kupata upepo wa bahari katika eneo hili la Kasa Bar ama MEZA Community. Ni Tanzania, pwani ya Mtwara. Na hapa kama alivyoeleza mkurugenzi, natamani kuendelea kukaa hapa.
Karibu sana.
Kwa sababu jua ambalo lilikuwa linatupiga sasa silioni tena.
Lakini liko sehemu zingine mzuri sana huko mbele tunapoenda. Ndio.
Basi twende tukatazame na sisi tukakae kidogo hapa.
Karibu.
Asante sana.
Asante. Haya mambo unayapata Kasa Bar tu. Ni mahali ambako unaweza kuamua mwenyewe kupumzika. Hapa mahali pana upepo mzuri, ardhi ni baridi sana, unatulia, unapata vinywaji vyako, unatafuna samaki wako wa kuchoma, hakuna shida. Kwa hiyo karibu Kasa Bar.
Hili jiwe limetengenezwa ama ni jiwe la asili?
Hili jiwe ni la asili, ambapo kutokana na jinsi dunia ilivyokuwa inaumbwa huko zamani, unavotenga kati ya maji na dunia, basi haya mawe yamechongwa chongwa mpaka ikafikia hatua kama hii. Kwa hiyo kuchongwa huko kumechongwa na maji. Na ni jiwe gumu sana, aliweza kuanguka hilo. Yeah.
Hii ndiyo Kasa Bar.
Kasa Bar.
Ndio anaongezeka hivi?
Lakini sasa hayana fujo. Unaona Pumzika.
Yeah. Yes.
Na sifa moja.
Ndio.
Unaona mfano?
Yes.
Ni mnaenda wapi?
Hapo songo gari.
Eti samaki wako wapi samaki?
Nitaenda kuvua.
Unaenda kuvua?
Eh.
Na huyu? Huyu anajua kuvua huyu?
Najua kuvua huyo.
Ah, dagaa.
Ah, ndio.
Sasa mnakwenda kuvua wapi?
Kule.
Wawili tu.
Eh.
Kwenye kina kirefu?
Eh.
Huo mtumbo wako unaitwaje?
Mtumbu. Kwangu.
Wa nani?
Unaitwaje huo?
Unaitwaje?
Huu maarufu Pajero.
Pajero?
Eh.
Haya.
Na wewe unaitwa nani?
Lazaki.
Lazaki.
Eh.
Na nani?
Abilai.
Wow.
Bilai Yusuf.
Hongera.
Unaona wanavyo coordinate. Wanataka kupiga kona na nyoosha huku nini? Yaani ni vitu vingi ambavyo ni vya kihistoria, unaweza kutengeneza pesa nini. Lakini basi
Kumbe unaweza kukaa hata hapo hapo pia. Hata wewe pia unaweza kukaa tu hapo. Yes. Kwa muda mchache.
Na mtazamaji wa Nyikani TV, na kama ujuavyo, Meza hapa ni MEZA Community ama Kasa Bar, ni pwani Pemba ambayo ipo katika mkoa huu wa Mtwara, na huyu ni mkurugenzi wa MEZA Community. Anataka kutufafanulia kidogo nini maana ya meza, kwa nini neno meza.
Ya, neno meza nilibuni kutokana na kwamba azima yangu ni kwamba chochote ambacho tutakuwa tunakifanya hapa ni kwamba tutakuwa tunakaa pamoja na wadau ili kuweza kushauriana. Kwa hiyo nikaamua lile jina la kampuni liitwe Meza. Lakini kwa sababu jamii yangu iko vijijini nikaita community, lakini pamoja kwamba tunashirikiana mambo mengi tunafanya kwa kushirikiana, nikaweka neno partnership. Kwa hiyo nikapata MEZA Community Partnership Limited.
Haya ni maji ya bahari ya Hindi, lakini kuna mibuyu iko hapa kama alivyotoka kuelezea mkurugenzi. Lakini kuna msemo unasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sijajua kwa nini kauli hii.
Kauli hii ni kwamba inaonyesha kwamba kuna struggle. Yaani hapo ni struggle ya existence, kwamba lazima ili uweze kuja kuwa mkubwa lazima uanzie kudogo, kustruggle. Ndio maana yake.
Unawakaribisha wa Tanzania na walio nje ya nchi ya Tanzania kutembelea katika MEZA Community hapa Mtwara, unawaambiaje na mawasiliano yakoje?
Karibuni sana. MEZA Community Partnership Limited ni kampuni ya Kitanzania na ni kampuni iko kwenye beach front. Ni kwa kweli utajutia kwa sababu kuna kila aina ya mazingira na kuna kila sehemu ambayo wewe unaweza kupenda kufanya sherehe au burudani zako au mapumziko. Ni sehemu mzuri, unaweza kuamua kukaa kwenye beach au kukaa juu ya beach. Lakini wakati huko chini ya beach ni kwamba kwa mfano kama maji hivi yametoka, unaweza kupata nafasi ya kukaa chini. Unaweza kupata
Aha, kwa maji haya pia yanaweza katoka yakaja kujuu.
Yes, akaja mpaka huko chini, mpaka kujuu kabisa kule.
Ndio.
Yanafunika huko hata hakupitiki huko.
Okay.
Yes, hakupitiki. Hasa kipindi kile bado wewe unataka kukaa karibu na bahari. Kwa hiyo pale kwenye sehemu ya juu pale mtu unaweza kukaa ukapata burudani yako. Kama maji yakitoka unaweza kuja kukaa huko chini.
Oh.
Lakini vinginevyo unaweza kuamua kukaa chini na mwingine juu. Wewe ukikaa chini hapa unaongea, mtu ajua akusikii, na mtu ajua akiongea chini akusikii, na kama mjaonana hujui kwamba chini pana juu pana watu au juu pana watu.
Hapa ndiyo meza. Mtanzania ama mwananchi yeyote ama mwanadamu yeyote anataka kufika katika eneo hili la MEZA Community, anafikaje akiwa katika mji wa Mtwara?
Hapa una azima yetu kwamba unaweza kufika kwa njia kubwa mbili. Njia ya kwanza ni njia ya barabara, na njia ya barabara ni kwamba unafika pale kwenye kiwanda cha sementi cha Wachina au pale ambapo wanatua makaa ya mawe kabla hawajapeleka bandarini pale. Pale kuna kibao kimeandikwa Kabisera Road. Ile Kabisera Road unaifuata mpaka Naumbu Primary School. Ukifika Naumbu Primary School kuna barabara inapita kati ya majengo. Upande wa kushoto kuna majengo ambayo ni nyumba za walimu na upande wa kulia madarasa. Ile barabara wewe ifuate mpaka kusini huko. Unapokuja kusini utakuja kukuta kuna ishara tatu. Kwanza kuna kibao kimeandikwa Kasa Bar, lakini pili kuna kibao cha barabara cha makazi kinaonyesha Dr. Livingstone Avenue, lakini tatu kuna sanamu ya mtumbwi. Ukitoka kule kuja hapa kama mita 100, 150 hivi unakuwa umeshafika. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwamba Mtwara iko hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kutoka kule akaja mtumbwi mpaka hapa. Kwa hiyo kuna services kama hizo hapo.
Okay.
With the prior arrangement tunaweza kuorganize wananchi kama hivyo, unaona kuna mitumbwi hapa. Unaweza kuja kuna mitumbwi ile fiber ya plastiki ile, na kuna mitumbwi ngalawa. Ingawaje mimi binafsi napenda mambo ya asili asili ile. Kwa hiyo ningependa wateja wafuate wapende ngalawa.
Ngalawa.
Ndio inakuwa more adventurous.
Usalama wake ukoje?
Usalama mzuri sana.
Ah.
Na wazee wamefanya kazi toka enzi za ukoloni.
Ndio.
Kwa hiyo wana utaalamu wa kuchonga, wana utaalamu wa kuendesha.
Okay.
Hakuna shida.
Kuna mawasiliano yoyote kwa mtu ambaye anahitaji kuwasiliana nanyi?
Yes, mimi ukitaka kunipata unaweza kunipata kwa njia mbili kubwa. Njia ya kwanza unaweza kunipigia simu. Simu yangu ni +255 784 839 007. Alama ya kujumulisha 255 kodi ya Tanzania. Habari inafuata 784 839 007.
Hiyo njia ya kwanza ambayo unaweza kunipata. Njia ya pili unaweza kunipata ni kwa email. Unaweza kuniandikia mezacommunityjuma@gmail.com. Herufi zote ndogo ndogo na usiache nafasi katikati. mezacommunityjuma@gmail.com. Tayari utakuwa umeshanipata.
mezacommunityjuma@gmail.com.
Herufi ndogo ndogo zote na kusiwe na nafasi popote pale.
Herufi ndogo ndogo zote. Endelea kutuonyesha maajabu ya MEZA Community na maeneo yetu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Huku na naona njano, huku nyeusi.
Okay.
Unaona? Nyeusi, alafu njano imeelekea tena huku.
Yeah.
Unaona njano? Kule mbele kuna green.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia juu unakuta bendera imetundikwa chini, lakini kuna neno meza. Umeelewa? Mbuyu utakuchukua picha eh? No.
Nitauchukua hapo.
Basi tunaweza kusimama hapa.
Watazamaji wanataka kufahamu kilichoko mbele yetu ni nini?
Yeah. Kilichopo mbele yetu ni mbuyu wa ulinzi. Mbuyu wa ulinzi kwa maana kwamba enzi zile za ukoloni ni kwamba askari alikuwa anakaa kule juu ili kuweza kuangalia kwenye lango ya bahari kule, kuweza kubaini kama kuna meli inakuja na kujua kama ni adui au ya kwao. Kama ni adui, basi anatoa taarifa Old Boma, ambako ndio ilikuwa ni makao makuu ya utawala, kwamba kuna kitu cha aina hii kinakuja. Kwa hiyo wenyewe wanachukua tahadhari ya jinsi ya kujikinga au hatua za kuchukua. Kumbuka wakati ule teknolojia ya binoculars ilikuwa haipo au haijasambaa. Kwa hiyo huo ndio mfumo uliokuwa unatumia. Kwa hiyo mbuyu huu unatumika kama mbuyu wa ulinzi. Kwa hiyo ni moja ya historia ambayo unaweza kuipata kwenye eneo hili la Kasa Bar.
Kasa Bar ambayo ni MEZA Community.
Yes. Yes, MEZA Community ndio jina la kampuni ambayo inamiliki Kasa Bar.
Kweli. Hii sasa ni meza.
Hii ni meza.
Oh. Yeah. Upepo hapa. Yaani kabisa. Yaani uchovu wote unaisha.
Yaani hapo unafanya kazi bila stress.
Kabisa. Sasa na huu umeme ukiwa Mkurugenzi, baada ya matembezi yetu na kutuonyesha mambo mbalimbali, na tumefika mpaka Pemba Pwani na kuonana na wenyeji wa eneo hili. Lakini naona tumerudi hapa, tumeacha kivuli na sasa tunakikuta kivuli. Lakini pia maji yalikuwa hayapo hapo chini, lakini sasa tunaona maji. Umetengenezaje eneo hili?
Kimsingi kwenye sayansi ya bahari ni kwamba kuna kitu kinaitwa maji kujaa na maji kupwa. Maji kujaa ni kipindi ambacho maji yanakuja huko nchi kavu, na maji kupwa ni kipindi ambacho maji Yanaenda yaliko maji mengi. Kwa hiyo maana yake uwanda wa bahari hapa unaachwa mchanga. Umeelewa? Lakini pia kuna maji kujaa ya maji yanakuja kwa fujo. Na maji kujaa maji yanakwenda polepole. Sasa yeye anakwenda polepole wanaita dead water. Na inakuja kwa fujo wanaita na ni rough water ambayo inakuja high tide ile. Sasa kwa mazingira ya hapa utakuta kwamba mimi nina uwanda mkubwa sana, uwanja mkubwa sana mpaka kule kwenye lango la bahari. Huko kote huku ni kwamba ni maji tupu, hakuna kizuizi. Sasa advantage ninaipata mimi hapa au faida ninaipata mimi hapa ni kwamba maji yanasafiri tu, hakuna kizuizi kinakuwa inakuja huko. Sasa geographically asubuhi jua linatoka mashariki.
Yaani serikali ilikuwa ni kazi yake.
So kila mtu anasema chake.
Kwa katika eneo hili. Karibu.
Ya, asante. Kwa hiyo kunakuwa na kipindi ambacho wanaita maji kujaa. Maji kujaa ni kipindi ambacho maji yanatoka baharini yanakuja kwenye ardhi. Na katika hiyo maji yanaweza kuwa yanakuja kwa fujo au yanakuja polepole. Kwa mfano sasa hivi hapa maji yanakuja polepole. Kama ingekuja kwa fujo ingekuwa mawimbi yanakuja kupiga huko. Yeye yanakuja kwa fujo, umeelewa? Lakini kuna kipindi wanaita maji kupwa. Maji kupwa ni kipindi ambacho maji yanakwenda kule, yanaenda baharini, yanatoka huku kwenye pembe ya bahari na nchi kavu kwenda kule, ndio unakuta mchanga huko kule beach. Umeelewa? Ufuko unaoacha hapa hivi. Sasa kwa sababu mimi nina eneo kubwa huko la bahari ambalo naambatana nalo, ni kwamba muda wote upepo unasafiri juu ya hiyo nani kwenye uwanda wa bahari unakuja hapa. Kwa hiyo asubuhi panakuwa na hali ya ubaridi, mchana hali ya ubaridi, jioni hali ya ubaridi. Kwa hiyo ukikaa hapa iwe asubuhi, mchana, jioni wakati wa baridi. Ukenda chini kule iwe asubuhi, mchana, jioni wakati wa baridi. Na kama ni jioni unaweza kulazimika hata kuvaa koti au kujifunika blanketi kwa sababu ya baridi yake. Kwa hiyo mazingira ni mazuri sana. Mazingira ni mazuri sana. Hata vinywaji kama unaviacha tu wazi, kwa mfano kule kwenye frame pale, unaweza kuja kunywa jioni, unakuja kunywa, hauhitaji kuweka kwenye friji. Unapata ule ubaridi wa kawaida tu ambao au kuzuii wewe kustarehe kunywa. Kwa hiyo Kasa Bar ni sehemu mzuri sana kwa starehe aina yoyote unayotaka hapa. Na mimi huwa nina product ya kila aina ya wateja. Wateja wenye pesa wana nani ya product yao, wateja wenye moderate income wana nani yao, wana kijiji wana product yao, kitu gani. Kwa hiyo kila mtu atakuja hapa atastarehe tu. Na kwa sababu hizi pwani ukianzia kule kote kule ni mjini mjini kule.
Una maana gani?
Kule unakuta mjini jeshi la polisi, jeshi la wananchi, huku kanisa nini, kule mjini mjini kule hivi nini, na wana maeneo madogo. Kwa hiyo hata watu waliokwenda pale idadi na wewe mwenyewe unaona kwamba watu wamejaa. Hapa hapana kujaa eneo kama mheshimiwa ulivyopaona kutoka hapa mpaka kule pale. Kwa hiyo muda wote wewe mahali popote unaweza kupata huduma aina yoyote ile pale. Kwa hiyo hapa ni mahali rafiki sana kwa wewe kuja kupumzika muda wote ule pale. Na mimi kwa sababu nataka kila mmoja aweze kuenjoy mazingira haya hapa, huwa kila aina ya product inaruhusu. Ndio maana hata watu wanakuja kupiga nani disco, wanakuja kucheza kitu gani nini hivi. Katika mazingira mengine singeweza kuruhusu. Lakini mimi nataka na wenyewe waenjoy. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kujenga mazingira ya kwamba kila kundi linalokuja hapa lina enjoy. Sibagui mimi. Lina enjoy. Kila kundi linakuwa treated kulingana na aina ya kundi.
Tuna watazamaji wetu ambao wao hawajui Kiswahili, lakini tuna watazamaji wengi zaidi ya 45,000 kutoka Marekani, India, Kenya na mataifa mengine.
Ndio.
Tunaomba kwa dakika 2 ukaribishe kwa lugha ambayo ni ya kimataifa, yani Kiingereza.
Okay, thank you. This place is called the Pemba Pwani, which is in Naumbu Kusini Ward. It's in Mtwara District Council, and this place is owned by a company called the MEZA Community Partnership Limited. This company has two directors, myself, Juma Chijinga, a Tanzanian, And a colleague of mine, David Williamson, who is an Australian. He lives in Australia. He comes here after 2 or 3 years. So most of the time he's in Australia. I am here alone. So this place is, we have three main activities that we are doing. One is to conserve the ocean and the creatures that are staying in the sea, especially the common turtle. So this name common turtle brings us to another activity, which is called the Kasa Bar and Restaurant. And the other activity under Kasa is the Kasa Camp. It's meant for people who come here for camping. And then we have vast of land here. Then there is a Kasa Club. This is specifically for those people who are interested in swimming, diving, and something of the like, or snorkeling, something like this. Let's say under Kasa Club. But also we have Kasa Lodge. Kasa Lodge is for those people who prefer to come here and spend the night, and then they go. Those are our aspirations. But also, this place is historical. Historical in the sense that the so-called Dr. Livingstone, there is some history here. So this Dr. Livingstone, to honor him, we decided to name the street from the main road to this place as the Dr. Livingstone Avenue. But also, under that we have a Livingstone event. So all events which take place here under Livingstone event. Now, what are those activities? One is that we have wedding ceremony activities, meetings, government meetings, private meetings, something like this. We have picnics and something like this. But also, we have some sort of tourism here because of the historicals. So we have historical walks. For example, there are three things that are very conspicuous here. One is that you can see this that we call a gate. A gate. This place is almost like a bay. A bay means that water has been in 3/4 of the water has been engulfed by the land mass. So there is an area where the water, where land doesn't touch each other. That's what I mean, the gate. That's the gate. So you can see it from here, from that end to that end. So from here you can go there to the deep sea, but when you go here, you can go and knock that piece of land. And if you go here, this side, you go and knock that piece of land. So this is what we call the gate. So this has some importance in the history of this place. It was meant for security of those colonialists who used to stay at the old Boma there. How? There is a baobab tree, Adansonia digitata. There is a baobab tree somewhere there. It's a very tall one. During those days, the colonial days, an askari could climb and stay on top of the tree. Then this guy could be observing from that far end to see if there are some boats or canoes or ships coming this way. Now, if that askari senses that maybe that boat is not for safety purposes whatsoever, then this information is relayed to Old Boma in Mikindani, where the seniors were staying. So those people, basing on the information they've got from this person who is staying in the observation point, then they could decide whether to go and hide or to take whatever action that they want in order to protect for themselves. So that's that baobab tree. It's in this place. But also, there is another baobab tree. I think I've shown you that. Under that baobab tree, there is a bunker. Under that bunker, Dr. Livingstone used to go and spend a night there. For whatever reason, whether he decides to go and rest or if for security reasons whatsoever, he used to stay in that place. And it's a bunker and under the big baobab trees. But history says that there was one guy who came here with the Vasco da Gama. This guy was one of his assistants, a European. So unfortunately, this guy passed away while he was here. So there is a tomb there. So he was buried here. So it's there. So there is that history here. So because of that history here, We are honoring him by making sure that we collect as much information as possible so that this information can be analyzed by the archaeologists whatsoever, so that they could use this information for dispersing it to the young generation who may not be able to know what happened in the past. So this place is very nice, it's very cool, very succulent, so you are welcome.
Yes, it's a tranquility place.
Sure.
Thank you very much.
You can enjoy, you can enjoy. The weather is splendid, very splendid. You can enjoy very.
Your contact.
My contacts, +255 784 839 007. +255 784 839 007. Or you can reach me through my email, MEZA Community Juma, one word, small letters, @gmail.com. MEZA Community Juma @gmail.com. No space in between the words. So you can contact me through those addresses. Or you directly come to this place, then you find me or my manager here, then you will enjoy. You will enjoy. Binafsi wangu mimi, lakini ya kuitangaza Pemba ya kwetu sisi wote.
Nasema kama ungeendia maeneo yale alafu ukapiga hii picha hii. Ingekuwa vizuri zaidi sana.
Unasikia?
Wapi? Jina lako la kueleza haya maji kwa yanakuwa. Unaweza kwamba ambayo tukiwa mpaka pale mbele pia.
Hai.
Unakuja
Aha. Kwa majina ninaitwa Kurwa Edward Komba. Mimi nipo hapa eneo la Kasa Bar. Naelezea kidogo ujaji wa haya maji. Maji yanatoka saa 11 alfajiri ya asubuhi na yanarudi kuanzia saa 5 za asubuhi. Na hapa yatakuwepo mpaka muda wa saa 10 jioni alasiri ndio yanaondoka.
jambo la kila siku ama la
Haya kuna muda wa maji kufa na maji, yani wanasema kuna maji ya muda maji ambayo yanakufa. Kwa hiyo kuna muda yanabadilika, kuna muda mwingine kunakuwa na bavua kubwa, maji yanakuja yanatoka asubuhi mpaka saa 7 za mchana, saa 8 huwa yanarudi. Kwa hiyo kila nyakati kuna bahari huwa inabadilika.
ni nyakati gani nzuri ambazo mteja anaweza kuingia?
Nyakati ambazo mteja
Mteja anaweza kuingia kwenye maji bila kuoga. Sasa maji yanakuja ama la.
wakati maji ambayo bado hayajafika, si ndio? Ni saa 7 za mchana na saa 10 jioni kwa masika haya sasa hivi. Lakini kuna miezi mingine unaweza ukaingia asubuhi, watu wanakuwepo na shughuli ndogo ndogo kama za uchokoaji na uokotaji wa baadhi ya vitu hapa baharini.
Unamaanisha nini?
Ina maana namaanisha kwamba kuna kuokota kumbwe, kuna uokotaji wa kumbwe, viokolo na watu wengine ambao wanazamia kutoa samaki, pweza na kadhalika.
Pazuri sana.
Aha.
Hii picha ni nzuri kweli kweli. Naam. Watazamaji, baada ya mahojiano ya hapa na pale na kutembea katika eneo hili la Pemba Pwani, tumejifunza vingi na kujionea vingi. Nawe tunakukaribisha katika eneo hili la Kasa kawaida.
Kasaba.
Kasaba.
Kasa Bar. Naam. Na huyu ni mkurugenzi wa eneo hili la Kasa Bar. Amewakaribisha wananchi wote kutembelea katika eneo hili. Na hapa ni pwani ya Mtwara. Na mbele yako ni mkurugenzi. Katika watu waoga wa maji ni mimi.
Kama mimi tu. Hadi hapa bado inaonekana vizuri.
No.
Inaonekana vizuri hapa.
Inaonekana vizuri.
Vizuri sana.
Anzia huko huko uje.
Anishuke huko.
Mpaka pale. Yeah.
Wewe njoo usimame hapa, mpige akiwa amekaa hapa.
Yeah.
Mije simame huko.
Wewe yeah. Kuna niambia tu majina haya maji ndio yanakuja mengi.
Haya.
Yaani unatumia mbinu mbalimbali. Kaa hapo.
Yeah. Yes. Yeah. See.
Kuna kagiza fulani.
Na najua na haya maji yatakuwa yanasikika vizuri sana. Hii ni Kasa Bar.
Kuna sehemu hizi za mpasuko, kuna kitu kimoja kinaitwa karafati, aidha pamba. Humo tunawekea humo kwenye matope tunaziba, alafu kisha tunaitosa baharini inaelea. Yani mojawapo kama unavyofikiria, kama labda kitu kimoja kama meli na hii mzito ni yepi, lakini meli inafanyaje? Inaelea. Je, itazama hii kitu kidogo tu chepesi.
Unatumia muda gani mpaka kukamilisha?
Hii hapa kwa vifaa vikitimia ni ndani ya mwezi mmoja na siku 15.
Na una wasaidizi wako?
Ninao wasaidizi wangu.
Na hapo ulipokaa panaitwaje?
Hapa nilipokaa hapa panaitwa ngama. Kwenye ngama, yani sehemu ya kutolea maji.
Ni sehemu ya kutolea maji.
Ngama. Na yani kitu kimoja, yani humo mote humo mnazibwa humo kama unavyoona humo. Ila hapa hata ungepakia mzigo humo mote mmisheni, lakini kwa hapa usibutu kufanyaje kuweka kitu chochote zaidi ya kuweka ndoo ya kuweza kutolea
Aha, maji yakiingia.
maji yakiingia, unatoa sehemu ya hii hapa. Sehemu zote unaziba umote, hata kama ulipokaa wewe huko ni lazima tuzibe, lakini sehemu hii hapa hauwezi kuziba. Na ukimwona mtu anaziba basi sio fundi.
Na ujuzi huu nani alikupa?
Ujuzi huu kuna fundi wangu mmoja anaitwa Salmudadi, lakini kwa jina lingine la maarufu Tabibu. Na leo nifunza, aliyokutana mzee wangu akakutana kule wakashauriana, mimi na kijana wangu itabidi umfunze hii kazi, basi haina tatizo. Mimi nikamwajiri kwake, nikaweza kufanya ile kazi. Na mpaka sasa hivi ina maana kwake nimeshafanya, nimeshajigomboa, ina maana na vile vile mimi mwenyewe na wanafunzi wangu vile vile napita sehemu ya kwangu.
Na wewe pia licha kuwa baada licha kuwa mtengenezaji unavua,
Habari zenu. Endapo kuwa kama shughuli hizi hazipo au hakuna, basi mimi naenda baharini kwenda kuvua.
nikihitaji kununua kifaa kama hiki ni kiasi gani?
Ukihitaji kununua kifaa kama hiki, andaa tu milioni 4. Kila kitu cha kwangu mimi. Wewe uje hapa mimi na chombo yako hii, basi kila kitu kinakaa kwenye sehemu yake.
Na wateja wapo,
Na wateja wapo.
nikiwemo mimi akiwemo Kijinga.
Ndio maana yake. Si ndio au kijinga.
Kijinga anawekeza pale na anahitaji sana vitumbi pia kuwekeza katika eneo lake. Kuna jambo lolote unaweza kumshauri?
Yule au huyu.
Ne.
Mimi ushauri wa mzee huyu aongeze yale mahitaji. Sawa, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia, amejenga lile banda lile ni safi tu. Lakini sasa mtu kama mtu hawezi kutoka alikotoka akafika kwenye sehemu ya kwenye kumbi kama lile, itabidi sehemu afikie, kama labda kuna midule ile, labda mabanda madogo madogo yale aweke pale, ili mtu akitoka huko apate kupumzika. Kama kuna baadaye kutoka kuna mziki, hawezi kutoka huko akafika kwenye mziki, lazima ni zaidi ya kufikia sehemu ya nini ya mdule, kuweza sehemu ya kupozea na mapozee basi, afu baadaye angalie mandhari yale, baadaye ngoja mimi niende kwenye kumbi ya mziki.
Na hapa ni Pemba Pwani.
Hapa ni Pemba Pwani.
Unaniruhusu niondoke kwa sababu nimeambiwa kwamba maji pia yanaendelea kujaa.
Hapa. Sawa, ni maji yanaendelea.
Na unasikiliza muziki nini?
Jambo.
Habari zako?
Habari nzuri, habari.
Nzuri, shikamoo.
Habari.
Unaendeleaje?
Mimi sijambo, kama sina kuuliza.
Mzima kijana?
Shikamoo.
Habari.
Salama tu.
Mzee Omari wewe?
Mimi Bakari bwana.
Mzee Bakari. Huyu ni Mzee Bakari.
Okay.
Ni katika hazina kubwa sana ya historia.
Naam.
Selemani Mwanya.
Mzee Bakari Suleiman Ngwanya.
Okay.
Ni hazina kubwa sana ya historia.
Tuelezee. Ni hazina yetu hii. Ndio.
Huyu
Kwanza zamani ndio msikiti alikopiga kazi msikiti mmoja wa zamani mkubwa hivi ule.
Watazamaji wanataka kufahamu hapa ni wapi na historia hapa ikoje, kwa sababu tunaambiwa kwamba moja ya kaburi lililopo katika eneo hili ni la Vasco da Gama. Naomba ujitambulishe, lakini pia utueleze hapa ni wapi na mnajivunia nini katika eneo hili.
Ni kweli hapa mimi naitwa Bawa Misibao, mwanakijiji hapa. Ni kwamba historia hapa tuanzie kwenye Vasco da Gama peke yake. Historia hapa tunaanzia kwamba Mikindani kulikuwa na bandari, na hii ni guba ya Mikindani hapa. Kwa hiyo katika bandari, uwepo wa bandari hapa kulikuwa na vitu vingi vinafanyika hapa. Hata pia Keremji alikuwa mizigo yake anapakilia hapa. Kule kuna sehemu ya Bomani, tunaita Bomani, kule kuna bandari pale gati ambayo imechakaa. Kwa hiyo ilikuwa yeye mkonge ule anaufunga vizuri, jahazi anakuja wanapakia na kupeleka nje ya nchi. Na majahazi mengi, meli na majahazi kutoka Mombasa, korosho, kila kitu alikuwa anapakia kwenye bandari ya Mikindani. Hii ndio maana unaambiwa Mikindani ni old port. Sasa kadiri ya hali ya tabia nchi ilivyokuwa inakuwa, kukawa na miamba inazidi kukua humu ndani. Kwa hiyo kila kina cha maji kikaanza kupungua. Sasa baada ya kutokea hiyo hali, ndipo wakahamisha bandari kupeleka Mtwara. Na kule Mtwara ni bandari asili ambayo ina kina kirefu kuliko hapa. Kwa hiyo bandari ya hapa ndiyo jinsi ilivyokuwa imeachwa. Kwa hiyo na biashara zingine ukiacha Mikindani pale kulikuwa na maduka ya Wahindi na Waarabu, kwa hiyo ndio wakahamia Mtwara. Hapa ndo pakawa pamebekea hivi. Umaarufu wa Pemba unakujaje? Umaarufu wa kijiji cha Pemba unakuja kwa mtu yoyote aliyokuwa anataka kupata fursa yoyote, aidha ya kazi, kazi za kiufundi kama hivi uundaji wa majahazi, ilikuwa anakuja Pemba. Anakuta mafundi wengi, majahazi mengi anafanyiwa matengenezo, hapo ndipo wanapata ufundi. Ufundi wa useremala, ufundi wa ujenzi, hata ile Keremji, ile Keremji akitaka ubaharia vile vile ilikuwa anakuja hapa, kwa sababu hapa ndipo palipokuwa zinaingia meli na zile jahazi na zile meli ndogo ndogo, ilikuwa ni hapa. Huo ndio umaarufu wa Pemba Pana. Alafu isitoshe kulikuwa na kumbi za starehe hapa. Taarabu ilikuwepo hapa. Kwa hiyo kila mtu mwenye fani ambayo ni na kipaji chochote ilikuwa lazima anakuja Pemba ndo anapata. Kwa hiyo hiki ni kijiji ambacho ni cha asili ambacho kilikuwa na mchanganyiko wa aina za watu mbalimbali. Na ukinikija kwenye swala lako la lile kaburi la uliloambiwa kwa ni Vasco da Gama. Ye Vasco da Gama wakati anapita pwani ya Tanzania akaingia hapa, kama nilivyokuambia kwamba hapa palikuwa na bandari. Sasa kulikuwa na baharia wake mmoja ambaye aliugua. Katika kuugua ukamkuta umauti. Ulipomkuta ule umauti, ikabidi awaone wanakijiji hapa waweze kujua kwamba huyu mtu anamzikaje. Kwa hiyo ndo akaenda akaonyeshwa ile sehemu ilionyeshwa, ndipo akazikwa pale baharia wake, na ndio lile kaburi ambalo wewe umeonyeshwa pale.
Na shughuli kubwa za maeneo haya mpaka sasa ni nini?
Shughuli kubwa za kiuchumi hapa ni uvuvi. Kama unavyoona hivi vyombo vingi hapa ni kwa ajili ya uvuvi. Ndio shughuli kubwa. Kilimo ni kama mbadala. Kilimo tunalima mashamba ya mtama, ndio chakula chetu kikuu, na mazao mengine mengine, choroko, ufuta na kadhalika.
Swala la maendeleo kwa ujumla likoje katika eneo la kijiji chetu?
Swala la maendeleo kwa ujumla, maendeleo yapo ya kawaida. Kila mtu anafanya shughuli zake za kiuchumi na anafanya maendeleo kadiri ilivyo. Lakini sasa unajua maendeleo mengi yanachagizwa na umeme. Lakini sasa kama unavyojua ulikopita huko umeme upo, lakini sisi kwa bahati mbaya hapa umeme haukutufikia kwenye kitongoji chetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vitu vyote vya siku hizi vinataka umeme. Unaona? Ndipo unaweza, ndio maana unaona ukija usiku unakuta watu wengi wamefunga sola ili wapate mwanga, kwa sababu mwanga ni lazima, lakini kwa uchumi ili muende haraka, sasa hivi umeme sio anasa tena, umeme sasa hivi ni kitu cha lazima. Kwa hiyo ndio hivyo, hilo ndio swala ambalo tunachagizwa na ndio linaturudisha nyuma, lakini vijana wanapambana kwa kadiri wanavyoweza, lakini wakitaka vitu ambavyo vinahusu umeme basi wanakwenda sehemu ambako kuna umeme. Kwa ndio hivyo.
Oh.
Hongera sana na tunakushukuru sana. Lakini yupo mwekezaji Bwana Chijinga, si mnamtazamaje kama wananchi wa eneo hili?
Asante, asante. Mimi Bwana Chijinga kwa kweli siwezi kuzungumzia kwamba tunamtizamaje kwa sababu mimi nimekuja nimemkuta yeye ameshafika hapa. Sasa wao waliompokea na alikuwa na mtizamo gani na baada ya kufika anafanya nini, hilo sasa siwezi kujua, kwa sababu mtu anapofika kwanza anaeleza, anapoanza kuwekeza anakuwa na malengo yake kwamba mimi hapa mnipokee kama mwanakijiji, nataka lengo langu ni hivi na hivi, na wanakijiji tutanufaika hivi hivi kutokana na uwekezaji uliopo. Sasa sikujua kama alivyokuja aliahidi nini na sasa hivi anatekeleza nini na yuko kwenye hatua gani. Hilo kwa kweli nisingeweza kuzungumzia.
Bwana Chijinga, tafadhali tunakuomba, wananchi wanataka kufahamu pia kwa namna moja ama nyingine, kwa nini upo katika eneo hili na umewekeza. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Yawezekana huu pia ni moto wa Chinarwilo. Kuna msemo wa moto wa Chinarwilo kwamba ni mazungumzo katika hali ya mmekaa jioni na mnazungumza, sijui kama niko sahihi.
Sawa.
Naam, katika moto huu wa Chinarwilo wananchi baadhi yao wanataka kufahamu umewekeza nini katika eneo hili na nini manufaa ambayo wanaweza kupata pia wananchi.
Nashukuru sana. Jambo la kwanza ambalo mimi nimewekeza hapa ni kwamba mimi nimewekeza jengo ambalo linaweza kutumika kwa ajili ya kumbi za mikutano, kufanyia sherehe, baa na vitu vya namna hii. Lakini kama nilivyokueleza awali, ninataka kujenga nyumba za kulala wageni, kwa sababu wageni wengi wanaokuja pale hawatoki Mtwara, wengi wanatoka zaidi ya Mtwara. Kwa hiyo matarajio yao ni kwamba wakija hapa watastarehe, watalala hapa hapa. Sasa anapoondoka kwenda kulala Mtwara au sehemu nyingine, ni kwamba anaziondoa fedha pale. Lakini pia unavyoalika watu wengine wanakuja kufanya sherehe hapa, wanahitaji vitu. Kwa mfano, wiki moja mbili zilizopita hivi kulikuwa na sherehe ya watu wa Yanga. Watu wafanye biashara kwa sababu watu wanahitaji chakula, wanataka samaki, wanataka nini. Kwa hiyo ile ni fursa ambayo unaifungua ambayo watu wanaweza kuwa wanapata kipato. Lakini lengo langu ni kwamba kitu kama kile kiwe endelevu ili watu wapate soko. Lakini pia unapokuja pale kuna watu wanakuwa na miradi mingine. Kwa mfano mwingine amekuja hapa anasema, hivi na mimi nikiwa na boti yangu hapa itakuwaje nini hivi nini, atapata wapi boti? Kama ulivyosikia mzee huyu hapa, boti zinatengenezwa hapa hapa, lakini wataalamu wa kuendesha boti ni hapa hapa. Sasa ni ajira hizo. Kwa hiyo
Kwa kumbe hapa ni chuo pia.
ndio si unaona vijana wale pale nilikuwa na watania tania pale.
Naam, naam. Naam, naam.
Sasa hizo ni fursa ambazo mimi lengo langu ni kuzimwaga kwa mtindo huu hapo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nataka kuvifanya hapa, kama nilivyokueleza, jina langu, jina la kampuni ni meza, kwamba tunakaa tunashauriana kitu gani tufanye ili kila mmoja aweze kuona anaweza kunufaika kwa namna gani kwa wakati gani.
Sawa sawa.
Yeah.
Bila shaka wananchi wenzangu mmemsikia Bwana Chijinga kwenye kile ambacho ameeleza. Yawezekana kuna vitu vingine tulikuwa hatufahamu. Kinaona mzee wangu mwenyeji pale.
Labda niongezee kidogo.
Ndio, karibu.
Jambo moja nataka kuongezea. Kwa mfano wewe umekuja kwa namna moja ya kufungua Pemba. Hii historia inarushwa duniani kote. Kwa hiyo inavyorushwa watu wanataka kufuatilia, akaone mwenyewe kaburi, akaone mwenyewe mbuyu, akaone mwenyewe hivi nini. Anavyokuja hapa aje mikono mitupu. Umeelewa? Atakuja hapa atapenda hiki, atakuja hapa atauliza hivi hivi nini. Kwa hiyo kwa kufanya vile pale watu wanapofika ndio mnavyobadilishana maarifa, ndio akili inapopevuka. Kwa hiyo ni fursa hizo ambazo mnazifungua.
Mwenyekiti mstaafu, kijiji hiki tunaambiwa pia Vasco da Gama alipita, na katika eneo hili linaitwa Pemba. Kwa nini panaitwa Pemba?
Panaitwa Pemba.
Ndio.
Hili ni jina ambalo limeitwa tu kwa asili yake, kama wanavyoitwa Mtwara, Mikindani na sehemu zingine. Hakuna kisa kwamba kilitokea kisa halafu ndio wakaita Pemba.
Sio kwamba nyie ni wa Pemba mmetoka Zanzibar.
Hapana.
Kwa hii ni Pemba ni jina.
Hii ni jina tu.
Na wananchi wako wanasemaje ingawa wewe ni mwenyekiti mstaafu?
Wananchi wangu wanalalamika na umeme tu, kwa sababu ndio maendeleo.
Umeme.
Leo ukiangalia sehemu zote zina umeme, isipokuwa hapa tu hapana umeme. Kwa hiyo Hatujisikii vizuri.
Kuna taratibu zozote mmezifanya?
Taratibu zipo, tumeshafika kukutana watu wa TANESCO, mbunge, lakini mpaka leo tunaona kila siku anakuja kupima tu, yani kupima kwetu hapa hawakuishi. Kila siku wanapima wanapima, sasa sijui watatupima na sisi wenyewe sasa.
Shaka mbunge wetu ni
Shamsia hata ghasia, manake hapa
Shamsia Mtamba. Ndio.
mbunge wetu ndio Shamsia, na yeye anajua tatizo hili na akasema nitafuatilia, lakini mpaka sasa hivi hatujajua yupo kwenye process gani. Na umeme kwetu hapa imekuwa kitandawili tangu wakati wa ghasia, kwa sababu kama ni kukosa umeme, kutunyima umeme, ghasia ndio waliotunyima, kwa sababu makao makuu inaonyesha sisi hapa tunao umeme wakati umeme hatuna. Hiyo ndio kweli. Tunapata shida kwa sababu tumeambiwa umeme upo, umeshafika, lakini haujafika. Sasa sijui ilikuwaje, ndio tunajiuliza, ndio hivyo mpaka sasa hivi hatujapata umeme.
Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, wananchi wako wa Pemba wanalo jambo la kukwambia, tunaomba uwasikie na utekeleze. Kwa umri wako na maisha yako, tunaamini wewe ni mpenda watu, utawasikia wananchi wa hapa Pemba wanahitaji umeme. Nicho ni kilio chao nambari 1. Tafadhali endelea kuungana nasi, tuko katika eneo hili la kijiji cha Pemba na hapa ni pwani ya mkoa wa Mtwara. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara. Asanteni sana.
Asante.
Tunashukuru sana. Huyu Shamsia angalau pia tunafahamu. Hapa ni kijiji cha Pwani cha Pemba.
Naam. Pemba Pwani.
Pemba Pwani.
Hapa ni kijiji cha Pemba Pwani, na baada ya kuzungumza na wazee kueleza historia ya hapa na kwamba wanahitaji pia umeme na kufurahia uwekezaji wa MEZA Community chini ya mkurugenzi Kijinga ambaye amevaa shati jeupe hapa mbele ya kamera, na kando yake ni baadhi ya vijana ambao wanajishughulisha na masuala mbalimbali ya ufundi katika eneo hili, na watatueleza wao wanaitwa nani, na yeye huyu aliyeshika mic ama kisemeo anaitwa nani, na shughuli za hapa ni nini, na hapa tumekaa kwenye kifaa gani.
Naam.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Yusuf Hamisi bin Yusuf Waida. Ni mzaliwa hapa hapa Pemba Pwani. Na mimi shughuli zangu ni ufundi, seremala wa pwani kama hivi unavyoniona hapa. Na changamoto ni kweli inahitajika hivi vitu hivi tufanye kwenye njia za kupitia umeme. Kama labda kuna kutoboa na ile njia kupitia umeme, mashine zile za kutoboa labda kutumia moto labda umeme, lakini ni changamoto hizo kwa tunafanyaje? Tunazipata kutokana na huo moto bado hatujafanya, hatujapata.
Unamaanisha nini unapozungumza kuhusu moto?
Ni kutokana tupate urahisi zaidi ya mambo yetu kwa tunaofanya ufundi, sababu kuna kulanda, kuna baadhi ya mambo mengine labda kukeleza vile vitu vile kwa kupitia njia za kupitia umeme.
Kwa huo ndio ugumu ambao unaopata na mnaohitaji bado wa umeme. Na shughuli hizi umezianza ukiwa na umri gani na sasa na umri gani?
Sana. Mimi hizi shughuli nimezianza wakati na miaka 18 na sasa hivi na miaka 35.
Sasa tunaona hii ni jahazi, ni mtumbwi, hapa mnahitaji.
Hii hapa kwenye jahazi haipo na kwenye mtumbwi haipo. Ile hapa ipo kwenye chombo ambacho cha kufanyia kazi kwenda kwenye mavuvi. Kwa jina lingine, kwa tunavyofahamika kwa sisi halisia, kwa watu wa pwani tunaita dau. Hii hapa kama ukiona nafasi zako mashine unaweka, nenda huko mavuvini au Kufanya kazi. Unaona wale pale wapo kwenye maji wale na wapo kwenye chombo.
Naam.
Lakini au labda wewe kidogo na wasiwasi na kama vile, sababu unaweza ukasema ah, bwana leo maji yamefika hapa. Kesho nikija si mwisho wa siku atafika hapa.
Sina wasiwasi, na nimeambiwa kwamba Pemba Pwani ni salama na atakaye na aje. Naam.
Na kweli pana usalama zaidi.
Asante.
Na ndio maana sisi tukamkaribisha huyu mzee Kijinga. Na hajauona ubaya aina yote.
Hapa ni mahala salama panapoishi watu wema.
Naam.
Asante.
Ndio maana wakasema Pemba Pwani. Tena karibu karibu. Mji wa Pemba Pwani.
Kuna msemo wowote ambao ni maarufu huku kwetu?
Hapa
Naam.
labda itakuwa wazee wa zamani hapa.
Na nyie vijana sina nyie mnakopa.
Asubuhi. Labda kusema chiva tenda vanu va maya vanu.
Inamaanisha nini hiyo?
Hiyo wanavyofanya kitu, wanavyofanya mtu kitu na anajua mtu.
Msemo mkali sana huo. Wow.
Ndio hiyo. Si tunamuona hapo Mzee Kijinga amefanya kile kitu kile. Na wanajua watu.
Tuondoke na hilo.
Asante.
Asante.
Muhimu sana kuitangaza Pemba. Hey!
Na hapa ndio kwenye kaburi la nani?
Dr. Livingstone.
Okay.
Ngoja tumtafute mzee hapo atuonyeshe.
Okay, sawa.
Inabidi ulione kabisa.
Yameletwa hapa, yamepangwa tu. Labda je, ni mawe ya kupangwa ama ni ya asili?
Yeah. Sawa. Hili eneo ni eneo la bahari, na wakati wa maji kujaa, maji yanakuja mpaka huko juu. Na yanapokuja huko juu ni kwamba yanasugua mawe. Kwa hiyo inavyosugua mawe ni kwamba sehemu nyingine zinakuwa zina bonyeo, nyingine zimeinuka, lakini sehemu zingine zinazokuwa zinakata. Kwa hiyo tulichofanya sisi ili ziwe salama kwa wateja, zile sehemu za kukata tumezikata, na zile sehemu ambazo zimebonyea tumekuja kuweka haya mawe ili kupata nini? Mahali pawe flat na salama.
Tayari? Naam, hapa ni MEZA Community ambapo kuna Kasa Kawaida Venue ama Kasa Kawaida Bar. Ni kando ya bahari ya Hindi ambapo imezoeleka kwamba bahari ya Hindi ni muhimu katika uchumi wa bluu pekee, lakini si hivyo tu, bali kuna uwekezaji ambao mwekezaji wa Kitanzania ambaye amewekeza hapa katika mahala ambapo ni salama kwa ajili ya akili ya mwanadamu na viumbe hai. Ni nani huyu? Ni Juma Chiwinga. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini amewekeza hapa? Fuatana nami katika mahojiano yetu. Hapo tuone sasa.
Yes.
Kwa maji yanafika mpaka hapo juu.
Mpaka kule.
Eh?
Yes.
I say.
Maji yanafika mpaka kule.
I say. Naam, mtazamaji wa Nyikani TV. Hii ni pwani ya mtazamaji wa Nyikani TV, na kama ulivyomsikia mkurugenzi, na hapa ni pwani, ni Pemba Pwani
Pemba Pwani. Kasa Bar.
Kasaba.
Yeah.
Na mtazamaji wa Nyikani Online TV, kama ulivyomsikiliza mkurugenzi wa Kasa Bar, hapa ni Pemba Pwani, ni pwani ya mkoa wa Mtwara, na kama alivyoeleza mambo kadha wa kadha, lakini tunatoka sasa eneo hili Na kwenda kutazama vile alivyovieleza, yakiwemo hayo makaburi ama hilo kaburi na maeneo mengine ambayo anasema kwamba yapo katika eneo hili. Unaweza kwenda kututazamisha sasa na mtazamaji apate kuona.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukuru. Wewe umejifunza. Haya, jina langu naitwa Juma Chijinga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MEZA Community Partnership Limited ambayo makao makuu yake yako Pemba Kusini kwenye kitongoji cha Pemba Pwani. MEZA Community ni jina ambalo nilibuni kutokana na ndoto yangu ya kwamba mambo mengi ambayo tutakuwa tunaamua na kuyafanya yatakuwa yanatokana na kukaa na kushirikiana na wadau, kukaa kwenye meza. Kwa hiyo nikachukua ile neno meza kwa maana ya hiyo. Sasa hii kampuni ilianza toka mwaka 2007, ndio mwaka ambapo imesajiliwa na ni kampuni ya Kitanzania. Kampuni hii nipo mimi na mkurugenzi mwenzangu ambaye yeye anaishi Australia, anaitwa Mr. David Williams. Kampuni hii tuna malengo matatu ambayo tunataka kuyatekeleza tukiwa hapa. Lengo la kwanza ni kuhifadhi mazingira ya bahari na viumbe vyake. Katika swala la kuhifadhi bahari na mazingira na viumbe vyake, hapa sisi tunalenga kiumbe hasa kasa. Kasa ni kiumbe ambacho kinatoweka kutokana na mahusiano yake na binadamu. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tushirikiane na jumuiya ya kimataifa pamoja na serikali ya Tanzania katika kutekeleza ile sheria ya kukilinda hiki kiumbe. Kwa hiyo kutokana na hiyo tukaja kwenye kipengele cha pili ambacho tunakitekeleza hapa ambacho ni cha ukarimu. Kwenye ukarimu yako mambo manne tunayafanya au matano hivi. Jambo la kwanza ambalo tunalifanya, na kwenye ukarimu linabeba neno kasa. Kila kitu kwenye ukarimu linabeba neno kasa. Kwa hiyo kwenye ukarimu kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni kwamba tuna bar ambayo inaitwa Kasa Bar and Restaurant. Neno kasa tumelibeba kutokana na kile kiumbe ambacho tunakilinda. Lakini kipengele cha pili ni kwamba kuna Kasa Camp. Tuna eneo la kutosha. Kuna watu wengine wana tabia za kutaka kuishi kwenye mahema, aidha wanakuja na mahema yao au kutaka kujengewa. Kwa hiyo wao nao tumewapa fursa. Kwa hiyo kuna kipengele kinaitwa Kasa Camp. Lakini kipengele kingine ni kwamba kuna watu wanapenda kuja kulala, wale tumeweka katika kipengele kinaitwa Kasa Lodge. Lakini kipengele kingine ni kwamba kuna watu wanapenda kuogelea. Kuogelea, wanapiga mbizi na kufanyaje. Sasa kwa mfano hapa niliposimama hapa ni specifically kwa ajili ya diving. Maji yanakuja mpaka usawa ule kule. Kwa hiyo yanapokuja, kabla mtu hajajitumbukiza kwenye maji, inabidi asimame mahali ambapo anaweza kujitupa kule kwenye maji. Kwa hiyo eneo hili hapa ni kwamba ni maalum kwa ajili ya mtu kujitupa kwenye maji na kuanza kuogelea. Kwa hiyo eneo ni specifically kwa ajili ya diving. Kwa hiyo hao watakuwa chini ya Kasa Club. Kasa Club kuna kuogelea, kuna masuala ya mitumbwi, kufanyaje hivi nini katika kipengele hicho hapo. Kwa hiyo tuna hivyo vipengele vinne. Lakini kipengele cha tano katika hii hapa ni kwamba tunaita Livingstone Event. Hili eneo ni la kihistoria. Kutokana na historia ya eneo hili hapa, tukabeba kwamba kile kipengele kingine kibebe jina la lile la historia hapa. Kwa hiyo inaita Livingstone Event kwa maana kwamba shughuli zote, kama unakuja kwenye mikutano iwe binafsi au kiserikali, kama unakuja kwenye harusi, unakuja kwenye picnic, kuna facilities za shughuli kama hizo hapo. Kwa hiyo hiyo tunaita Livingstone Event. Lakini pamoja na Livingstone Event hapa ni kwamba kuna masuala ya kitalii. Moja kubwa sana katika masuala ya kitalii ni kwamba hapa tuna mibuyu miwili na kaburi moja na lile lango la bahari pale. Mbuyu mmoja, ule mbuyu ulikuwa unatumika kwa ulinzi, kwa sababu lango la bahari linaonekana ukiwa hapa. Kwa hiyo wale wakati wa ukoloni wale wazungu walikuwa wanamweka askari kule mbele juu kwenye mti. Anakaa kule kwenye mti, yeye anaangalia kule kuona kama kuna merikebu ambayo inakuja, alafu kama anaweza kuitambua kama ni ya kwao au ya adui, anatoa taarifa pale. Kumbuka wakati ule teknolojia ya binoculars ilikuwa haipo au haijasambaa Kwa hiyo mtu anategemea macho. Na nafikiri hata wazungu kuja kukaa Old Boma walikuja kuangalia, kwa sababu lango la bahari meli zote lazima zipitie hapa. Kwa hiyo kwao kiulinzi ilikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio lile lango lile kwa ajili ya kuangalia ile lango. Kwa hiyo ule mbuyu ni kwamba alikuwa anakaa mtu kama observation point. Lakini pia kuna mbuyu mwingine chini kuna handaki. Lile handaki Dr. Livingstone akitoka kule Old Boma alikuwa anakuja anaingia kule kwenye handaki anapumzika. Na lile handaki ilikuwa ni kwa ajili ya mapumziko, au kama kuna kuwa na dharura yoyote ambayo anaona kwamba anahitaji usalama wake anakwenda kujificha pale kwenye handaki. Lakini pamoja na handaki hilo hapo la kwenye huo mbuyu, pia kuna kaburi la mwenzake. Kuna mzungu mwenzake alikuja naye hapa, ukampata mauti hapa. Baada ya kumpata mauti hapa, akazikwa pale pale karibu na ule mbuyu. Kwa hiyo kuna kaburi la ule mbuyu. Kwa hiyo kutokana na hiyo hapo, sisi tumebeba lile jina la hii hapa. Kutokea barabara tunaita Livingstone Avenue, lakini pia Livingstone Event kwa maana ya kufanyia sherehe mbalimbali, mikutano, picnic, nini, chochote kile kinachohusiana vitu kama hivi hapo ndio kwenye Livingstone Event na hilo masuala ya kitalii. Jambo la tatu tunalifanya hapa ni kuconnect relationship kati ya kampuni na wenyeji. Sisi tumekaa kwenye mazingira ya Uswahili, lakini tunapenda kudumisha haya mazingira ya Uswahili. Wateja wetu wanaweza kuja hapa kutaka kujua mazingira ya Uswahili. Mazingira ya Uswahili pamoja na kupata chakula ambacho kimetengenezwa kienyeji. Kwa hiyo hapa sitaka kujenga mazingira ambayo wageni wakija hapa tuweze ku expose katika mazingira yale ya kupata chakula cha kienyeji, wapate chakula kilichopikwa vizuri sana cha wenyeji. Kwa hiyo katika kufanya vile pale, wenyeji watakuwa wanaweza kufanya biashara, lakini wenyeji pia watakuwa na uhusiano na wageni. Lakini sambamba na hilo ni kwamba kuna swala la elimu. Sisi katika mazingira yetu hapa ni kwamba kuna shule hapo jirani inaitwa Naumbu Secondary Primary School. Ile Naumbu iko mbali kidogo kama kilomita 2-3 hivi kufika pale. Kwa hiyo kumbuka kwamba shule ya msingi ili wawasajili watoto kwenda darasa la kwanza lazima apitie chekechea. Kwa hiyo watoto hapa wadogo wadogo inabidi wapelekwe na wazazi wao kule. Lakini kumbuka wazazi hapa sehemu kubwa maisha yao ni baharini, na bahari zinakwenda kwa msimu, kwa majira. Sasa mzazi ampeleke mtoto shule huku majira ya bahari yamempita nini, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi tushiriki kwa namna fulani. Tukashauri tukashauri wajenge nani, kujenge shule ya nani ya chekechea pale. Tumeshachangia mara mbili kwenye ile shule ya chekechea. Lakini tukaona hiyo haitoshi. Tukaona kwamba kwa sababu sisi wageni wetu wanakuja hapa na wengine wanakuja na familia zao. Kumbuka mtoto na baba au watu wa interest tofauti wanapokuja sehemu kama hizi. Baba anataka kunywa, kustarehe na kitu kama hiki. Lakini mtoto anataka kucheza. Lakini pia inabidi kumwandalia mazingira ya kusoma, sio kucheza tu, anacheza nini? Kwa hiyo hii responsibility ni ya Kasa. Kwa hiyo ukija hapa kuna ukuta pale. Ule ukuta azima yetu ni kumwajiri mwalimu ambaye atakaa pale. Wewe mzazi ukija na mtoto wako, basi yule mtoto utamwekea michezo ya kucheza pale na mwalimu ambaye atakuwa anamuongoza michezo gani ya kucheza, ili yule mtoto awe ananufaika, lakini pia awe busy kule kucheza wakati wazazi wanastarehe hapa. Kwa kufanya vile, mzazi atakuwa anafurahi na watoto watakuwa wanafurahi. Lakini watoto wale watakao kuja pale watakuwa wanachanganyika na watoto wenyeji kwa sababu watacheza pamoja. Kwa kufanya vile pale, tunaamini kwamba utakuwa na influence, utawaambukiza tabia za kimjini na tabia za watoto wa hapa. Kwa kufanya vile pale, kama watoto mjini wanapenda kusoma, wanafanya hivi nini, watawaambukiza pia hata watoto hapa kupenda kusoma. Kwa hiyo hiyo ndio azma kubwa ya kampuni ya MEZA Community Partnership Limited. Ya eneo hili ni kwamba kwanza liko kwenye beach front, tuko ufukweni. Sasa ufukweni, kitu kimoja ambacho watu wanapenda ni privacy, usiri. Kwa hiyo sehemu mbalimbali utakuta wamejenga midule na vitu kama hivi. Sisi hapa kuna midule ya asili ambaye ni hii miti. Kwa sababu moja ya jukumu letu ni kulinda hifadhi ya bahari. Kwa hiyo hii miti sisi tunaitumia kama ni sehemu ambayo mtu anaweza kuamua kufanya nini, kufanya usiri wake. Kwa hiyo unaweza kumwekea meza au kumtandikia mkeka pale, anakunywa pombe zake bila kubugudhiwa na watu ambao pengine wako kule kwenye baa. Kwa hiyo ni safe privacy. Lakini pia huyu mtu hawezi kunyimwa haki ya kuogelea. Kama anataka kufanya diving, hapa kuna sehemu ya diving. Kwa hiyo hii ni diving point. Hizi zote hizi hapa. Maji yanapojaa unaweza kutumia ile sehemu kwa ajili ya kujitumbukiza kwenye maji na kudive. Huna haja ya kwenda pale. Kwa hiyo hapa hapa na mtu wa kule hawezi kukuona akakujua kwamba wewe unafanya nini. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo unaweza kuvipata Kasa Bar. Kwa hiyo ukipenda unaweza kuvua ukarudi na kitoweo nyumbani.
Mawe haya mmeokota nje ya eneo la bahari ama ni mawe ya asili ya bahari?
Kwenye eneo hili hapa, kwa sababu ni karibu na bahari, kuna mawe mawe tu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeyatoa mawe yale kule nje ya bahari. Tumekuja kuyapanga huku ili kupafanya pawe flat.
Naona eneo hili pia tumebahatika kuona watu wanavua. Kwa hiyo hata samaki mnaopata hapa wanatoka katika maji haya yaliyo katika Kasa Bar.
Ndiyo. Yes. Na in fact kutegemeana na maji kama yamejaa au namna gani au msimu, unaweza kukaa ukaweka ndoana yako hapa ukapata samaki. Kwa hiyo moja ya huduma ambayo tunatoa sisi, tunafanya sport fishing. Kwenye sport fishing ni kwamba unapewa ndoana na chambo, wewe mwenyewe unatambiza samaki. Ukipata kuna jiko pale, unakwenda kuchoma, unatafuna mwenyewe samaki uliyemvua mwenyewe. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo unaweza kuipata katika hapa katika starehe zako.
Aha.
Unang'oa kule tunaleta huko.
Ndio.
Kwa sababu unavyoyang'oa kule pale pia unapata sehemu ambayo mimi naweza kutumia kujengea kitu kingine.
Yes.
Ile nyumba ile pale msingi wake ni mawe.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo nimeanza kuinua toka juu ya mawe. Lakini kuna choo pale, choo chake septic tank.
Eh. Eh.
Kuna shimo liko pale, unaweza kutumbukiza ikafika mpaka hata mita 30.